Nataka niwaambie, nguvu za giza haziwezi kungoa nguvu za giza. Tunahitaji nguvu ya Mungu kuondoa nguvu za giza.
Amina.
Wachungaji wengine wanaosema labda uchawi haupo, ushirikina haupo, mapepo hayapo, mimi nakubali vipo. Lakini mimi mtoto wa Mungu niliyevaa chapa za Kristo mwilini mwangu, vitapita wapi? Hata kama ni mchawi ataniroga vipi mimi nikiwa nimemvaa Yesu?
Amen.
Kaka yangu mkubwa alipoanza kazi alianzia wilaya ya Magu, sehemu fulani iliitwa NASA. Alikuwa kwenye shule inaitwa NASA Primary School. Nikaenda kumtembelea na alikuwa anakaa na mdogo wetu wa pili kutoka mwisho, na mara mbili walitujaribu. Siku ya kwanza tulipika ugali, tukapika ugali tukasonga na mboga tukamaliza, alafu tukaweka kwenye sahani tukafunika na ile sufuria iliyosonga ugali. Sasa kwa sababu sisi tumezaliwa katika familia ya Kikristo, tukaanza kuomba, tukaimba wimbo, tukamaliza, tunakuwa na kalenda, tunasoma neno na mmoja anatafsiri kidogo, alafu baadaye mnaomba, baadaye mnaimba, ndipo mnaanza kula. Kwa hiyo wakati tunaomba na kuimba, tunakuja kufunua ule ugali ili tuanze kula, tukakuta jamaa amekuja akapima katikati, akakata nusu, akaondoka nayo, na umefunikwa na sufuria, na sisi tuko pale pale. Namshukuru sana kaka yangu, akatuambia hii haina shida, huu ugali tungeweza kula, lakini kwa sababu hatujui kama alikata amenawa au hakunawa, labda alikuwa mchafu, sasa tusiule, tuutupe. Kwa hiyo tukautupa. Akasema tusonge mwingine, tukaingia jikoni tukasonga. Tulipomaliza safari hii tuliomba, tumeangalia hakuna cha kusonga, tukapiga ugali wetu tukalala zetu. Hatukwenda kwa mganga wa kienyeji, hatukwenda kutafuta dawa popote, hatukusema popote. Sisi tuliendelea kumuomba Mungu na Mungu kwa neema yake alitenda. Baada ya siku kadhaa tukaenda tukanunua samaki, kwa samaki mkubwa. Kwa hiyo tukakata kipande cha kichwa, alafu katikati vipande viwili, alafu mkia. Alafu tukaona hiki cha kichwa ni vigumu kukibanika na kilikuwa kikubwa, tukakikata katikati. Kwa hiyo tukapika sehemu moja ya kichwa, alafu tukasema hiki kingine cha pili tutapika kesho yake. Kwa hiyo tukaenda kubanika hawa waliobaki, kichwa sehemu nusu, cha katikati, cha katikati na cha mkiani. Na tukasema kwa sababu kuna paka, hebu tukae hapa hapa jikoni. Kwa hiyo tukakaa hapa hapa jikoni, tukalia pale nje. Wakati tunakula, tunaenda kuangalia, tukakuta kipande cha katikati kimeshaondoka. Kaka akasema hamna shida, kwa sababu hatujui ni msafi sio msafi. Je, kuna kitu amefanya kwa hivi, hebu hii tutupe. Tukatupa. Wa samaki tukasema sasa tutakuwa macho zaidi. Tukanunua. Tupo tumekaa pale, akaja paka. Basi hatukukosea. Na mimi kwa shabaha ni mzuri, kama kuna mtu anabishana alete jiwe. Niko vizuri kwa shabaha. Hatukukosea, yule paka alipata jiwe staili nzuri kabisa, akaondoka. Kesho yake tunaona mtu yuko hivi. Baadaye akawaambia wenzake, aisee, kwa mwalimu Mshendwa msijaribu, ni hatari wale. Lakini si kwa nguvu zetu, si kwa nguvu za waganga, ni kwa neema ya Mungu yeye aliyetulinda.
Amina.
Ninyi si mnasoma hata sayansi? You see hawa watu, mimi kuna mmoja nimemuona eti jamaa wamemwambia na nywele za plastiki. Scientifically is it possible? Eh?
Na nimefanya utafiti. Kamchape ili aweze kushika uchawi na kuukamata ni lazima wachimbe shimo na kulijaza maji. Uongo au kweli? Kamchape ili aweze kushika uchawi ni lazima ajifunge kitenge au shuka au kikoi. Uongo au kweli? Sasa mchezo uko hivi. Kamchape akiwa peke yake na kundi lake anachukua maduda anayafungia huku, afu baadaye anayafunika kwa lile shuka. Baadaye akiingia kwenye maji mle anapokuwa anachezesha, anapitisha mkono huku, anavuta, alafu baadaye anajidai ameshika uchawi. Wakija kwenu, wewe kama msomi mwambie kama unataka kushika uchawi, vaa suruali kama sisi. Mwambie tena kabla hata hujaanza shughuli, itabidi mimi mwenye familia na watu mashahidi walioko hapa tukukague tuone kama una kitu ambacho unacho. Tukienda kwa staili hiyo tutawakomesha, lakini tukiendelea kuwakumbatia watatutesa sana. Na Waswahili wanasema ndio wajinga ndio. Ndugu zangu, ili tuweze kufunguliwa, tunahitaji mambo matatu. La kwanza, kumwamini Bwana Yesu sawa sawa. La kwanza, kumwamini Bwana Yesu sawa sawa. Mnajua kuna Wakristo wanaomwamini Bwana Yesu kweli na kuna Wakristo wanaoigiza kuwa Wakristo. Kuna tofauti ya kuwa Mkristo na kuigiza Ukristo. Siko familia nyingi za Kikristo hata sala za jioni hawafanyi. Wengine wanakula chakula tu bila kuomba. Kuna Wakristo ambao walisali Pasaka iliyopita labda na Christmas, hawatasali mpaka labda Jumapili. Wapo kitu mwilini mwao, wamejaa chale. Sasa hawa hatuwezi kusema ni Wakristo, wanaigiza Ukristo. Haijalishi umeteseka kiasi gani, umejifunga madude kiasi gani, hebu leo ukisikia sauti ya Bwana, mwamini Bwana Yesu sawa sawa. Achana na madude hayo, kama unayo yalete tuyachome, na wewe utafunguliwa, na ukifunguliwa utakuwa mwana wa Mungu kweli. Nini Bwana Yesu sawa sawa, usiigize kuwa Mkristo. Jambo la pili, tusome neno la Mungu. Tusome neno la Mungu na kulishika katika ukweli na usahihi wake. Acha kupotoshwa potoshwa na watu wanaokariri vimistari kidogo kidogo. Nampenda yule mchungaji anaitwa Moses Magembe. Anasema walimwambia imeandikwa usifanye hiki na hiki. Akasema kama imeandikwa, si Yesu alipokwenda kumwombea yule mgonjwa alimlalia, mje hapa niwalalie. Akasema si imeandikwa yule na nani Hosea alichukua kahaba, mturuhusu na sisi watumishi tuende tuchukue makahaba. Si imeandikwa? Acheni kubabaishwa na matapeli wa Kikristo wanaodonoa donoa vimistari, ni hatari. Shika neno la Mungu katika ukweli na usahihi wake. Na kama hujalielewa neno, watumishi wapo, nenda waulize wakufafanulie, usifuate fuate tu mkumbo. Jambo la tatu, tufanye kazi kwa juhudi. Tufanye kazi kwa juhudi, kwa sababu mwanzo wa matatizo mengi tuliyo nayo wa Tanzania ni uvivu na uzembe.
Na hawa wa Tanzania, Mzee Mkapa bunge la mwaka 2000 akatuambia wastani wa Watanzania kufanya kazi ni masaa 4 kwa siku. Nchi haiwezi kujikomboa kama tutaendelea na uvivu na uzembe. Lazima tufanye kazi. Na ninyi kwa sasa kazi yenu kubwa ni kusoma. Lazima msome. Ukiona siku inapita bila kusoma, bila kushika hata formula moja kichwani, ujue kwamba unakoelekea ni kubaya. Utailipia gharama hiyo siku inayopotea. Mimi sitakuwepo, by the way, nimebakiza kidogo. Biblia inatupa 70 na mimi nimebakiza 12 kufikisha 70. I'm gone. Ninyi mtateseka kweli. Fanya kazi. Mtume Paulo anasema kama kuna mtu kwenu ambaye hataki kufanya kazi, hata chakula, hata chakula. Tutakapoanza shule, ukiona umeingia darasani, umetoka hujapata kitu chochote, usikubali kula chakula cha shule, usikubali kula chakula cha mzazi mpaka uende kwenye daftari ushike angalau formula moja ule, useme na mimi nimekula kwa sababu nimekifanyia kazi. Mwisho ambalo nataka nimalize nalo ni lazima Wakristo tuchague. Ni lazima tuchague. Tumtumikie huyu Mungu aliye hai, tumwamini na kumtegemea, au tuachane na Ukristo, tuchague kutumikia miungu mingine. Hatuwezi kwenda hivi, asubuhi huko kanisani, jioni huko kwa waganga wa kienyeji. Asubuhi huko kanisani, wewe ndio unaruka kwenye mapaa ya watu. Haiwezekani. Ni lazima uamue, uwe Mkristo au uache Ukristo, uwe mtu wa shetani. Joshua aliwaambia wana wa Israeli, kitaka kusoma Joshua 24 mstari wa 15, akasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kama ni ile miungu walioitumikia baba zenu kule jangwani wakafa, lakini mimi Joshua na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Niwaombe ndugu zangu, mkutano huu wa Pasaka ukusaidie kumchagua Yesu, umwamini Yesu, umtegemee Yesu na ujitoe kumtumikia yeye peke yake. Utapata baraka katika maisha haya, lakini zaidi sana utaingia katika uzima wa milele. Ninawashukuru sana na Mungu awabariki.
Jamani, makofi na vigelegele, makofi, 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 makofi. Amina sana. Toa nafasi tatu. Tunaomba kwanza ziwe mbili, moja wanaume, mbili wasichana. Tunahitaji maswali mawili kutoka kwa wavulana, kutoka kwa wasichana, mawili tu katika somo ambalo limeendelea. Aha, niombe mikono.
Asifiwe. Kwanza namshukuru Baba Askofu kwa ajili ya neno ambalo ametupatia. Swali langu nataka kuuliza, alipokuwa anazungumzia kwenye swala la ujinga, alisema kwamba utafiti unaonyesha kwamba Waafrika shida ya ujinga haiko akilini bali iko, sijajua hapo alikuwa anamaanisha nini. Naomba msaada.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi huyu nampenda, yeye hataki kuendelea kuwa mjinga, nataka aelewe vizuri. Thank you. Ubarikiwe sana. Content yangu ni kwamba tunafeli mitihani, tunashindwa maswali, tunashindwa kujibu vizuri, sio kwa sababu akili zetu sio nzuri. Akili ziko vizuri, tumeumbwa vizuri sawa na watu wengine, lakini shida kubwa hatutaki kutumia haya makalio kukaa na kutulia na kusoma. Tunapenda kutoka kwenda kucheza kampira, kwenda kushangilia Yanga na Simba, kwenda kuhesabu gari barabarani. Sometimes si mnahesabu hata na kwangu, ikipita mnasema hilo la kwangu. Ndio content yangu.
Jamani, ongeza tena makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa wale labda ambao wamekuwa wakiniona, kwa majina naitwa Mwalimu Edibiri Livingstone Stanislaus, ni Mwalimu wa shule ya sekondari Mikamba, mwalimu wa masomo ya biashara pamoja na uchumi, mwalimu wa mazingira, lakini pia mwalimu wa zamu. Mimi nina swali moja kwa labda pia kwa wale ambao wanifahamu, mimi nimewahi kuwa mwenyekiti wa UKWATA Kigoma Sekondari mwaka 2015 2016.
Sawa.
Na Mwalimu Gibson hapa ndo alikuwa mlezi wetu. Kwa hiyo ninapoona hivi mimi mwenyewe nimekuwa memba kwa muda mrefu, kwa ndio maana wakati mwingine najitoa, nadhani kupita hata ule uwezo nilionao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati nakuwa kuna changamoto moja, sijui ni changamoto, sijajua ni nini, nadhani utatufafanulia. Kumekuwa na changamoto, nikienda labda nyumbani nikiswitch kila television, kila channel ya television, nimekuwa mara nyingi nikikutana na hawa wachungaji ambao wengine manabii, maaposto, watu wengi. Sasa lakini pia hata mikutano mbalimbali, lakini pia kuna vitu ambavyo nimekuwa nikiviona ambavyo kwa wachungaji wengine, kwa mfano leo wakati nakupokea nilitegemea kwa kuwa anakuja labda askofu wa Lutheran atakuja labda na mabodyguard wengi, lakini mmekuja wawili. Sasa tumekuwa mara nyingi tukihubiriwa kwamba Mungu yuko pamoja nasi, ni mlinzi wetu. Swali langu la kwanza, kwa nini watumishi wengi wa Mungu kwa sasa unakuta mtumishi ana zaidi ya mabodyguard 20 wako nyuma yake? Swali langu la kwanza. Muda tunaambiwa kwamba Mungu ni mlinzi wetu. Lakini pia nje ya swali hilo, swali lingine, kuna vitu ambavyo vimekuwa vikitolewa, mafuta ya upako, maji ya upako. Kwa nini vitu vingi, vitu vingi, vitu vingi, vitu vingi?
Chumvi.
Wakati mwingine tumekuwa mtu tunaambiwa peleka nywele zako, peleka ardhi yako, kakomboe ardhi. Kwa nini kwenye imani zetu wakati tunakuwa sisi, mimi ni Mwanglican, nilikuwa siye kuona labda mchungaji wangu ananiambia niende na hivyo vitu, kwamba labda dunia sasa hivi, labda kipindi hicho hakukuwepo na ukombozi wa ardhi, kwamba imekuja kutokea sasa hivi. Swali langu la mwisho kwenye maswali yangu, tumekuwa tukiambiwa kwamba kuna wakati, kwamba wakati utafika manabii wa uongo watakuwepo. Je, naweza nikaamini kwamba huu ndio ule wakati tulioambiwa? Asante.
Amina.
Ni swali matatu ya mwalimu kama ifuatavyo. Swali la kwanza, kwa nini sisi tumekuja bila bodyguard na mabodyguard? Sasa nijibu sisi, kwa sababu wale sijui wana sababu zao, lakini sisi tunajua kwamba kwanza ufalme wetu sio katika dunia hii. Ufalme wetu sio katika dunia hii, lakini pia sisi katika Ukristo, mtu akiwa mtumishi anakuwa anawahudumia watu, sio kwamba watu wanamhudumia. Na hata katika masomo nafikiri ya jana Alhamisi Takatifu anasema atakaye kuwa mkubwa miongoni mwenu na awe mtumishi wa wote. Kwa sisi kazi yetu ni utumishi, na sio kwamba labda tungeshindwa kuweka mabodyguard, lakini Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Kisha bure.
Kwa hiyo sisi tunalindwa na kutunzwa na Mungu, na weza kuanza kuona dalili, kwa sababu ndani ya hizi huduma zinazotolewa kuna udanganyifu mwingi, kuna utapeli mwingi, na kwa hiyo wana maadui wengi, wanalindwa kwa sababu wameisha waumiza watu wengi na watu wanaweza wakalipiza kisasi. Lakini sitaki kujibu kwa sababu sio wao, wao watajibu. Hilo ni la kwanza. La pili, ambalo habari za matumizi ya haya mafuta na maji na vitambaa vya upako na kadhalika, ni kwamba dini imebadilika kuwa tena vizuri, unafundisha mambo ya uchumi kuwa kitega uchumi kizuri, na watu wengi wanapomaliza kazi, wanaposhindwa kazi, wanapostaafu, wanaanzisha dini kwa sababu imeonekana kama ni generating income nzuri ambayo watu wanaichangamkia. Na kwa hiyo sisi tukiendelea kuwa wajinga, nataka nisisitize, tukiendelea kuwa nini? Wajinga, tutaendelea kuibiwa. Nataka nikuhakikishie, kwa kifo cha Yesu msalabani, alijitoa yeye kafara yetu sisi sote, Hakuna laana za mababu, hakuna laana za mzaliwa wa kwanza, hakuna laana za ardhi. Yesu aliyamaliza yote wapi? Kalvari.
Salama.
Niwaombe sana tusikubali kudanganyika. Mungu tunayemwamini huwezi kumfunga katika chupa ukampa mtu aende kwenye kichupa cha maji au mafuta au kipakiti cha chumvi kwamba akimimina Mungu atafanya kazi. Huyu atakuwa Mungu wa ajabu anayeweza kudhibitiwa katika chupa. Niwaombe sana, hebu tumheshimu Mungu. Kama ni kutapeliwa, tumetapeliwa vya kutosha, itoshe. Turudi kwa Mungu, tumwambie Mungu, tulikukosea, tumerudi kwako, sisi wanao, tusamehe, tuongoze wewe, tutawale wewe. Achana na kukanyaga mafuta, achana na chumvi, achana na udongo, achana na vitambaa vya upako. Yesu anatosha. Ukiwa na Yesu una mambo yote.
Makofi jamani. Amina.
Kwamba tukiyaona haya labda siku ya mwisho imekaribia. Mimi nataka nitumie neno la Mungu linasema kwa habari ya siku ile, hakuna ajuaye, si malaika wala mwana, isipokuwa Baba peke yake. Sitaki kujiingiza katika kutabiri tabiri. Wako waliotabiri mwaka 2000, wako waliotabiri sijui mwaka gani, wapo akina Kibwetere walioua watu wamewaambia siku za mwisho, yuko huyu wa juzi Kenya aliyewaambia watu waache kula chakula. Hayo yote yanakuja tunayaona, lakini hatuwezi kusema ni siku ya mwisho. Anayejua siku ya mwisho ni Mungu mwenyewe. Letu tukeshe tukiomba, tukae standby ili akija atukute tayari tuweze kuingia katika uzima wa milele. Nakushukuru mwalimu.
Asante sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Geukie jirani yako mwambie kwa leo imetosha. Mwambie tena barikiwa na hayo. Somo hilo. Niombe kila mmoja asimame. Haya. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Asante sana. Baba Askofu.